Understand?
Yeah, I understand very clearly.
Tutakufukuzeni, mtatoka. Tutawafukuza. Kwa sababu hatuwezi kukaa tunavumilia barabara hii inazidi wananchi hawaelewi sasa, wanaona kama hii Kyela vipi? Kwa hiyo tumeelewana jamani? Nadhani tumemaliza. Tumesaini mkataba tarehe 22 mwezi Disemba.
27.
27 Disemba. Na matarajio yetu ndani ya siku 90 anatakiwa kufanya mobilization, si ndivyo? Sheria ndio inataka hivyo. Lakini hakufanya hivyo. Sawa, tulichelewesha hela, labda tulimpa mwezi wa 7, tarehe ngapi ile? Tarehe 5 mwezi wa 7.
Tarehe 5.
Kama tulisaini mkataba
Tarehe 27 mwezi wa 12.
tarehe 27 mwezi wa 12, ilitakiwa mwezi wa 4, mwezi wa 12 wa kwanza, wa pili, at least wa tatu, au kuna jambo amelifanya hapo. Hata kujenga kambi tumeona. Tumeanza wa njia 4 pale mjini. Yeye alipofika tu akaanza kujenga kambi bila hata kulipwa advance payment. Akafanya kazi yake na sasa hivi anaendelea vizuri. Changamoto zilizokuwepo tu ni kwamba kwa ajili ya watu wanaoondoa vifaa pale ilikuwa inasumbua. Maana kwamba hizi poles, maji na vitu vingine ambavyo tumeviweka sawa, sasa hivi kazi inaendelea pale. Kwenye lile tunashukuru sana TANROADS na wao kwa msukumo wao. Wamefanya kazi kubwa sana pale jijini Mbeya. Sasa changamoto huu mradi huyu mkandarasi uwezo wake tuna mashaka nao. Mashaka makubwa kwa sababu kama amelipwa na Mheshimiwa Rais kishatoa bilioni 3 karibu pointi 8 kishalipa sawa na 10% ya malipo yake anayohitaji kulipwa.
8 10%.
Lakini mbali ya kulipwa hiyo hela, yani huyo mkurugenzi wao kazi yake ni kufukuza ma project manager. Leo anaweka huyu, kesho kutwa huyu, siku nyingine huyu. Sasa huwezi kutengeneza mradi ambao unataka utengeneze labda faida kubwa, hilo la kwanza. Lakini la pili, uwezo wako ni mdogo. Lakini jambo la tatu ni mtu ambaye hataki kutekeleza mradi kwa wakati. Sasa mimi labda nitoe maelekezo kwa wenzetu wa TANROADS, tuitane, tukae pamoja kwenye kikao cha pamoja na mkandarasi ili tumsikilize changamoto zake zile ambazo tukiona kwamba hana uwezo kabisa, ni vyema tukamwandikia Mheshimiwa Waziri amtafute mkandarasi mwingine ampe hii barabara.
Yes.
Ili wananchi wa Kyela waweze kupata barabara nzuri na kwa wakati. Lakini kwa hali ambayo tunaenda nayo huyu mkandarasi tutakuja kulaumiana baadaye.
Tutapigana.
Huyu mkandarasi kwa kweli atatugombanisha na wananchi. Yaani hao watu watamchukia Mheshimiwa Rais, watamchukia diwani, watamchukia mbunge, watachukia mpaka mkuu wa wilaya na viongozi wote wa mkoa huu, kwa sababu kila siku tukiangalia hata vifaa vyenyewe toka mwezi wa 12, mwezi Disemba mwaka 2022 ameleta 5%, yani 5%. Ni boza moja, si ni boza liko pale, greda liko si moja na tipa
Na tipa mbili.
Kakushindilia kadogo
mbili, na gari yenyewe mkandarasi anazima kwa mbunge, yani ya kutembelea yeye anazima kwa mbunge wa jimbo la Kyela.
kabisa hapana.
Maana yake ni kwamba yani mbunge ameona bora atembee kwa miguu ili amsapoti mkandarasi, lakini ili aweze kujenga barabara wananchi wake waweze kupata unafuu, lakini pamoja na hivyo hata service anafanya mwenyewe. Yaani maana yake ni kwamba hawa watu hawako serious na hii kazi. Kwa hiyo mimi nadhani huyu mkandarasi kuna haja ya kufanya due diligence kwa kina zaidi, kuweza kumjua zaidi ili kuweza kumalizana naye na mapema, kwa sababu kama tutaenda hivi na uhakika hata 2025 barabara itakuwa bado.
Alafu mapema.
Kwa sababu pale mjini kuna miundombinu mingi bado haijaondolewa, maji, umeme, lakini kuna TTCL bado hawajaondoa miundombinu. Haya, mpaka waondoe hiyo miundombinu alafu wajenge. Na saizi amepita tu pembeni kushoto na kulia, amekwangua kidogo aonekane kwamba yuko site anafanya kazi. Nenda pale unakuta hakuna hata mitambo yenyewe, sijui iko mitatu si minne, hakuna lolote. Na hapo mnani project manager kila siku analeta mpya. Manake leo huyu utafika ameondoka, anakuja mwingine. Huyu anatoka anakuja mwingine. Toka nimefahamu hawa mpaka sasa hivi sima project manager si watano, wa sita, wangapi?
Hii ni wa sita sijui.
Watano. Project manager watano anabadilisha tu. Yeye yuko Dar es Salaam. Lakini huko anawatuma nendeni mkafanya kazi, akifika huko anasema wewe una gharama kubwa, toka. Leta mwingine. Akija mwingine akimpa quotation ya kufanya mambo fulani, anaambia toka, njoo mwingine. Sasa utafukuza wangapi na muda unazidi kwenda, na huu mwaka 2023 barabara inabidi ikamilike, bado miezi 17 kukamilisha hii barabara. Lakini mpaka leo hamna kitu. Tuwe wa kweli. Tukikaa kimya tutakuwa tunamkosea haki Mheshimiwa Rais, Lakini tutakuwa tunamhujumu Mheshimiwa Rais. Sasa lazima tuhakikishe kwamba hii barabara inajengwa kwa wakati na ikamilike. Kwa hiyo mimi cha kwanza nitawaita hawa tukae nao pamoja, pamoja na TANROADS mkoa. Najua TANROADS wanapushi sana hili jambo wa mkoa. Wanajitahidi sana. Lakini mkandarasi mwenyewe kwa kuwa ndo changamoto imekuwa ni shida sasa. Kwa sababu mtu wa mkoa anapushi. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tutaweza kukaa kikao cha pamoja, tujadiliane, tumsikilize changamoto zake. Tukiona hawezi kabisa kufanya lolote, ni kumwandikia barua Mheshimiwa Waziri, wamtoe huyu mkandarasi waweke mwingine, au wamuongezee nguvu, au afanye sijui afanye nini wanaita sijui kumpa mwingine akasabu contract tu watu akamsaidia kazi akamaliza.